Baada ya kiu ya muda mrefu ya kusubiria sherehe za Simba Day, sasa hatimaye leo siku imefika na matawi mbalimbali na wanachama mbalimbali pamoja na mashabiki wa Simba leo walianzia katika shughuli mbalimbali za kijamii, ambapo katika tawi la Simba la New Vision ambalo liko huku maeneo ya airport walifika katika zahanati ya Kipawa na kuweza kutoa huduma ya kufanya usafi kama ambavyo unaweza ukajionea shughuli mbalimbali za kijamii zikiendelea. Lakini hapa niko na wakuu wataweza kujitambulisha. Mkuu, wewe ni nani na majina yako?
Mimi naitwa Amri Batala, mwenyekiti wa tawi.
Nini kimewavutia kuja kufanya usafi katika eneo hili?
Kilichotuvutia kikubwa katika shughuli za kijamii, umeona kwamba Simba makao makuu yake yako Dar es Salaam na mkuu wetu wa mkoa ameshatoa wito wa usafi, kwa hiyo ikabidi kumsapoti mkuu wa mkoa, ndo tukaamua kuja kufanya usafi katika zahanati yetu.
Naye mama mwingine naona huyu ndo inaweza ikawa ndo mkuu wa zahanati.
Ndiyo, salama.
Habari za asubuhi. Naam, tuambie majina na kicheo chako hapa.
Naitwa Magdalena Chalo, ni mganga mfawidhi wa zahanati ya Kipawa.
Magdalena, hem tuambie dokta, umejisikiaje kukutana na umati kama huu wa wana Simba na wanakuja kufanya shughuli za kijamii katika hospitali hii
Nimefurahi sana kwa sababu ndo zahanati ambao wanaitumia kwa ajili ya huduma, wameipa kipaumbele kuja kufanya usafi. Nafurahi sana.
na wanarudisha mambo ya kijamii kwenu, si ndio?
Ni kweli.
Haya, ninaye kiongozi mwingine hapa. Habari za asubuhi.
Salama tu, habari zako?
Naam, majina?
Naitwa Kinara Saidi Kinara, ni katibu wa tawi la New Vision Simba Sports Club uwanja ndege.
Naam. Nini kimewavutia kuja hapa na unawezaje kuwaeleza wana Simba Day kuelekea kwa Simba Day hapo uwanjani baadaye?
Kuna vitu kama viwili.
Naam.
Kitu cha kwanza, tunaadhimisha siku ya ufunguzi wa ligi kwa klabu yetu ya Simba kwa kufanya shughuli za usafi, lakini vile vile jambo la pili, tunasimamia kampeni ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambayo amesema yeye kwamba mkoa lazima uwe safi. Sasa sisi kwa kuthamini hilo na kumuunga mkono, tumeamua kuichagua zahanati ya Kipawa kama sehemu yetu ya kufanya shughuli za kijamii. Mara baada hapo sisi kama wanasimba tutaelekea uwanjani kufanya shughuli zetu ya hoya hoya.
Hongera sana kiongozi, habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Unaitwa nani majina yako?
Naitwa Engelbert Chelele ya Bonge.
Bonge la mtu. Naam, hem tuambie, unaweza kuwaeleza nini wana Simba kuelekea katika siku ya Simba Day ambapo shughuli nzima zitafanyika katika pale uwanja wa Taifa?
Nachoweza kuambia wana Simba, kwanza mshikamano. Tuendeleze mshikamano kwenye awamu hii ambayo tunaanza, karibu tunaanza ligi. Alafu pili, tushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kijamii, usafi, kuchangia damu na shughuli zingine zote ambazo actually zitakuwa zinaleta maendeleo katika mkoa wetu na katika nchi yetu.
Haya bwana, nikutakie sherehe njema za Simba Day. Kama ambavyo nimekuambia, tunatoka katika tawi hili tunaenda katika tawi lingine kuangalia wanaadhimisha vipi siku ya Simba Day wanachama wa Simba pamoja na mashabiki.